Sikubaliani na hiki wanachokifanya kuwafanya mashabiki wabaki mikoani wasije kuutazama mchezo.
Okay.
Hamasa za kusema kwamba hawachezi sio kwamba wako serious hawatacheza. Mimi siamini kwamba Yanga hawatacheza mechi, kwa maana ya Yanga kile kikosi chenyewe ambacho ndo kimekaa pale kileleni mwa msimamo, siamini kwamba hakitacheza huo mchezo.
Yeah. Sawa, shikilia hapo hapo Kelvin Lyamuya, nafikiri pia director wetu akaa vizuri atatupitisha pitisha kidogo huo unawaona hao wazee wenyewe. Unajua tukiwa tunazungumza hivi saa nyingine kama ukupata nafasi ya kuwaona unaweza ukawa hupati clear picture, lakini ukiwaona wale wazee namna ambavyo walikuwa wanaonekana wako serious wakiwa wanazungumza
Musa, mimi naelewa katika jamii yoyote bila wazee hakuna jamii ambayo inaweza ikawa imenyooka, si ndio?
Yeah.
Wazee wanakuja kutoa sauti kwa sababu wao ndio ambao wanaheshimika. Baada ya viongozi wa Yanga, wao ndio wenye heshima kubwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo hiki wanachokisema wanawekea uzito ule msisitizo ama tunasema msimamo wa Yanga wenyewe kuhusu kesi yao na shirikisho la soka la Tanzania TFF.
Sawa, hiyo ni kwa upande wa Kelvin Lyamuya. Alex Ngereza, kwa upande wako kwenye hiki ambacho kinaendelea, tumeshuhudia mbilinge mbilinge za huku na kule, sarakasi za hapa na pale, kila mmoja akibaki na mtazamo wake, lakini kwako kile ambacho kinafanyika na kinaendelea na klabu ya soka Young Africans, hususan kwa hawa wazee ambao pia na wenyewe wanatoa maoni yao na misimamo yao kwa namna tofauti tofauti, kwako mapokeo yako ni yapi, hususan tukiwekea nguvu kwenye ile kauli ambayo amezungumza mzee Msumi hapa akisisitiza watu wasisafiri kutoka mikoani pengine na kuja Dar es Salaam. Kumbuka huu ni mchezo ambao ni uko kwenye ligi ambayo watu wamedhamini, wameweka fedha na wanatamani kuona returns ambazo zinaweza zikajitokeza kupitia kwenye mchezo.
Kwanza wazee wa Young Africans wametumia muda mwingi kuzungumza vitu ambavyo haviwahusu moja kwa moja. Wamezungumza vitu ambavyo vinapaswa kuzungumzwa na management ya klabu ya Young Africans na sio wao kama wanachama wa klabu au kama wazee wa klabu. Ishu ya kuamuru mashabiki watoke mkoani waje Dar es Salaam kwa ajili ya kuisapoti Young Africans sio swala ambalo linapaswa kuzungumzwa na wanachama au na wazee wa timu, ila ni swala ambalo linapaswa kuzungumzwa na uongozi wa klabu, kwamba uongozi ndio una authority ya kuambia wanachama sasa tokeni mkoani mje mtusaidie kushangilia kwenye mchezo wa dabi, na klabu pia ndo yenye ya viongozi wa klabu ndo wenye mamlaka ya kuambia mashabiki msitoke huko mikoani mkaja kutazama mechi. Walichokizungumza wazee wa Yanga especially kwenye swala la kuwazuia wanachama au mashabiki kutoka mkoani kuja Dar es Salaam, hilo swala sio swala ambalo liko kwenye mikono yao. Ni swala ambalo liko chini ya management ya Young Africans. Maanake ni swala ambalo haliwahusu moja kwa moja.